Episodi ya 6 ilituacha na mshangao mkubwa sana. Ni mara baada ya bidada Seri kuweza kupiga piano na mwamba aliusikia ule mlio. Akasogea kando ya bidada kisha akapiga piano ile kama bidada alivyokuwa anapiga. Bidada akabaki anashangaa, wewe unaweza kupiga piano kiasi hiki na umejuaje wimbo? Naye mwamba captain akamuuliza bidada, kwani wewe umewahi kusikia nani anapiga aina hii ya kinanda na huu mlio na wewe umeujuaje? Bidada Seri akaanza kwa kusema kwamba aliwahi kusafiri kuelekea Switzerland kipindi fulani, na alipokuwa huko Switzerland alisikiaga mtu akipiga aina hiyo ya kinanda. Alipenda sana huo mlio na kutokea kipindi hicho huo mlio ukakaa katika akili yake ya kutoka. Sasa naye mtaalamu wetu Captain anakumbuka kwamba kipindi ambacho kaka yake aliweza kupoteza maisha, basi akiwa katika dimbwi kubwa sana la mawazo alielekea Switzerland, na akiwa huko alikuwa anapenda sana kupiga piano yake. Na hapa ndipo bidada akawa anakumbuka kwamba hata yeye siku hiyo alikuwa na mawazo sana. Sasa katika kuyaondoa mawazo yake alikuwa anatembea kando kidogo ya ziwa, na ndipo aliweza kumuona mtu akiwa anapiga kinanda, japokuwa kumuona sura yake. Bidada hakuamini kabisa, na kama ambavyo anaaminigi katika hatima akasema kwamba ninaamini kabisa kwamba Mungu atakuwa na mpango. Sasa kumbuka kwamba huyu mwamba na masuala ya Mungu kuwa na mipango elewagi kabisa. Lakini walishasemaga kwamba mapenzi upofu, huwezi kuamini. Mwamba siku ya leo aliamini mipango ya Mungu, akasema hakika kweli Mungu atakuwa na mipango na sisi. Du, hatimaye Abduli kaokoka, mapenzi haya. Sasa huku wale masoja marafiki wa mwamba captain walikuwa wanajadili namna gani waliweza kumtoa mshikaji pale gerezani. Kumbe bana walienda kuongea na mke wa kanali. Sasa mke wa kanali, kumbuka kwamba kila atakachoongea kwa kanali, kanali anatii. Basi moja kwa moja mke wa kanali akaongea na kanali kwamba akamtoe jamaa gerezani, na ni kweli jamaa akatolewa. Sasa siku ya leo Kamanda Chogeng alivuka mipaka yake, kwani aliandaa barua fake ya kwenda kufanya searching katika nyumba ya mkuu wa majeshi. Basi alipoweza kufika akamkabidhisha ile barua na akaingia ndani kuanza kukagua kumtafuta bidada Sel, kwa sababu yule bidada ni Mkorea Kusini, basi ni kosa kumhifadhi. Na ukumbuke kwamba mwamba anapatiwa taarifa na yule mwamba alimpaga hela akanunue nyama, kisha akaporwa hela akasaidiwa na mwamba captain. Sasa jamaa baada ya kujitambua na kuona kwamba ni kama anamsaliti captain, akaanza kumpa huyu jamaa taarifa za uongo. Baada ya kukagua katika nyumba ya mkuu wa majeshi akagundua kwamba bidada hakuwepo. Mkuu wa majeshi akasema, niliwapa dakika 2 za kufanya huo ukaguzi wenu kutokana na kibali mlichoomba, lakini naona mnataka kuzizidisha. Wakaomba samani na kusema kwamba huenda tumepatiwa taarifa za uongo, samani sana mkuu. Sasa Chogeng kama Chogeng alikuwa hana nguvu ya kuweza kufanya ukaguzi katika nyumba ya mkuu wa majeshi, kwa hiyo alienda kumshirikisha waziri wa masuala ya ulinzi, ndio huyo ana nguvu zaidi kwa mkuu wa majeshi. Waziri wa ulinzi alimpiga makaleti Chogeng na kusema kwamba umenipotezea muda wangu, umenipotezea mafuta ya msafara ambao unautumia kuja mpaka hapa kwa mkuu wa majeshi, umefanya kosa kubwa sana. Sasa sipati picha kwa yule mwamba alipewaga pesa ya kununua nyama pindi ambapo itagundulikana kwamba jamaa ametoa taarifa ya uongo, sijui itakuwaje. Lakini Kamanda Chogeng akaendelea bado kumuuliza mkuu wa majeshi kwamba samahani mkuu, umempeleka wapi yule binti Mkorea wa Kusini? Baba yake na captain akasema ndo ufala ambao mnaniletea nyumbani kwangu, yaani watu kabisa na vitambi vyenu mnakula mishahara afu mnakuja kuongea mambo ya kipumbavu hapa nyumbani. Kwanza waziri akaanza kuomba samahani, nisamee mkuu wa majeshi. Lakini licha ya waziri kuomba msamaha, bado Chogeng akaendelea kusema kwamba najua kabisa mwanao amemsaidia bidada Seli ili aweze kumrudisha Korea ya Kusini, lakini tutakwenda kumpata. Waziri wa ulinzi aliachilia bonge la ngumi, akampa bonge la ngumi mwamba kumweka sawa, akamwambia fala wewe unaongea na mkuu wa majeshi huyo. Alafu mheshimiwa waziri akaomba msamaha sana kwa mkuu wa majeshi akisema kwamba atamshughulikia Chogeng kumweka adabu yake sawa. Kaamrisha maafande wamkamate Chogeng na kisha moja kwa moja anasonga naye lock up. Lakini huku upande wa pili bidada Seli ameambatana na wale masoja ambao ni marafiki wa mwamba captain, na akawa anahamasisha umuhimu wa kula mapema chakula, wasisubiri mpaka ifike jioni eti kwa sababu wao ni wanajeshi. Lakini mwamba captain alipoweza kufika alikuwa ameandaa kiboti fulani hivi, kiboti uchwala, akampakia bidada hapo na akaweza kuvuka mpaka ng'ambo, na wakaendelea kutembea mpaka katika sehemu ambapo kulikuwa kuna kibao kinasema kwamba baada ya mita 10 mbele kuna mpaka wa Korea Kusini na mpaka wa Korea Kaskazini. Mwamba wakati huo alikuwa anazitema cheche tu za moyo wake kwa kumwambia kwamba amewahi kukutana na mwanamke mrembo katika maisha yake na si mwingine bali ni bidada Seli. Bidada akakazana tu kusema asante jamani, nakushukuru, basi mimi nikuage kwa heri, lakini nakuapia kwamba iko siku nitakuja kukutafuta kwa njia yoyote ile. Wakiwa wanaendelea kuongea maneno ya kuagana, wakawa wamefika katika eneo la mpaka. Sasa sheria za wanajeshi ziko hivi, mwamba kama msoja wa Korea Kaskazini haruhusiwi kuvuka mpaka huo. Basi akamwaga bidada kwamba avuke na atazidi kumkumbuka kila siku ya maisha yake. Bidada akavuka ule mpaka, lakini mwamba naye akavunja sheria akavuka ule mpaka, kisha akamwambia bidada kuvuka mita 1 inaruhusiwa ujue. Kisha mwamba akampiga bidada bonge la kisi ambalo kama katika maisha yake bidada asipolikumbuka ile kisi, aise basi sio huyu mwamba. Ilikuwa kama utani tu, kama masihara. Bidada Seri alifanikiwa kuingia Korea ya Kusini na siku ya leo alirudi nyumbani. Alifika tu anakutana na msiba wake tayari Uliokuwa umeweza kuandaliwa. Akaitazama picha iliyokuwa imewekwa katika msiba wake akasema, wapumbavu nyie, ndio picha gani mnaoniwekea katika msiba wangu? Picha ya kishamba hiyo. Sasa huyu mtu wa mapokezi ya msibani akawa anauliza, wewe ni nani unatukana msibani bana eh? Bidada bana akavua miwani yake. Kila mtu alibaki anashangaa, marehemu yuko mbele ya macho yao. Bidada akamwambia, nilipotea kwa muda mrefu lakini sasa nimerejea. Sasa kwa wote ambao mmekuja kuleta heshima zenu hapa katika msiba wangu, na watangazia punguzo la asilimia 15 kwa kila bidhaa mtakayonunua katika bidhaa zangu zote. Yaani huwezi kuamini, bidada hajawahi kutangaza tangazo lolote la punguzo la bei kutoka alipoanzishaga biashara zake zote. Kwa mara ya kwanza leo ameweza kutoa punguzo. Sasa wakati wao wako busy huku na masuala ya msiba, huku ndani kuna kikao kinajadili kwa habari ya nani atakuwa mlisi wa mali zote za bidada Seli. Na bidada mmoja anayefahamika kama Sang'aa akawa anasema, mimi nitakwenda kuwa mlisi. Wangapi mnaungana na mimi? Basi watu wakawa wamenyoosha mikono. Lakini hapo hapo tu akashangaa kuona kwamba marehemu sikaingia bana. Hey, bidada Sang'aa alishangaa kwa sababu huyu dada yake alijuaga amekufa. Basi Seli akawaamuru wafanyakazi wote na watu wote wa bodi kuelekea katika majukumu yao kama kawaida. Sasa Sang'aa akataka kuanza kujielezea. Bidada akasema, hapana hapana, najua kwamba ulijua kwamba nimekufa ndio maana ukataka kuchukua kampuni, lakini wewe ulikuwaga na tamaa na kampuni yangu kutoka nikiwa hai. Sasa kiongozi wetu Captain alipotoka kumsindikiza bidada ila anarudi nyumbani, akashtuka kana kwamba kuna kama mtu alikuwa amejificha sehemu, ikabidi kunyoosha bunduki yake kuelekea hapo. Akagundua kwamba ni huyu mwamba Menbook. Ukumbuke kwamba Menbook ni yule spy aliyekuwa anamsaidiaga sana yule afande ambaye ni jeuli anayemsumbuaga sana mwamba Captain. Sasa leo alikuja kuomba radhi kwa yote ambayo yaliweza kutokea, lakini pia akatoa kikaratasi fulani hivi katika waleti yake akamkabidhi jamaa. Jamaa kuja kutazama hivi mara mbili mbili, anagundua kwamba huu ni mwandiko wa kaka yake ambaye ni marehemu. Basi Menbook akaanza kusema kwamba miaka 10 iliyopita mtoto wangu aliwahi kuumwa homa kubwa sana, kwa hiyo nikambeba mtoto yule na kumpeleka hospitalini kwa ajili ya check up. Na Menbook akawa anasema tulitumia kila aina ya dawa lakini mtoto bado alikuwa anasumbua. Hospitali wakasema labda nikajaribishe dawa ya mwisho kabisa, na baada ya kujaribisha ile dawa bado mtoto wangu hakuweza kupona kabisa, akaendelea kuumwa kila siku. Sasa kaka yake na mwamba Captain ambaye alikuwa anafahamika kama Muyok, yeye akaendaga kumtembelea mwamba na kisha akampelekea madaktari na wakaweza kumtibia mtoto wake mpaka kapona. Jamaa alikuwa hana pesa toshelevu ya kuweza kumlipa kaka yake na mwamba Captain, lakini kaka yake akamwambia kwamba achana nayo hiyo pesa, akawa amemwacha na kumtibia bure kabisa mtoto wake. Sasa huyu afande Chogeng huwa ni mfanyabiashara wa madawa ya kulevya. Sasa alipogundua kwamba kaka yake na mwamba Captain alikuwa ni askari mwadilifu, akagundua kwamba huyu atakuwa kikwazo sana katika madili yake. Kwa hiyo kwanza mwamba akaenda kumteka mama yake na mwamba Menbok ambaye alikuwa ni rafiki sana na Muyang ambaye ni kaka yake na mwamba na Captain. Akasema ili mama yako niweze kumwacha hai, basi utatakiwa kunipa taarifa za kila hatua ambayo kaka yake na mwamba Captain anaweza kuipiga. Kwa hiyo mwamba Menbok akamtoa kafara rafiki yake kwa kutoa taarifa zake na kila sehemu ambapo alikuwa anaelekea. Mwisho wa siku bana, yule afande akaweza kumgonga jamaa na gari, kwa hiyo ikahesabika kana kwamba ni kama ajali ya kawaida. Sasa mwamba Menbok wakati anarudi nyumbani akakutana na mke wake. Mke wake akawa anamwambia hapa ametoka Muyok sasa hivi na alikuja na zawadi ya pesa, lakini pia alikuja na barua kukutakia siku njema ya kuzaliwa. Menbok aliumia sana kwa sababu ametoka kumwangamiza mtu ambaye ndio kwanza ametoka kumsaidia siku hiyo hiyo. Na hii barua ambayo alikuwa amemkabidhi Captain mpaka Captain akahisi mbona huu ni mwandiko wa kakaangu, ndio barua ambayo Moyok alikuwa amemwandikia huyu mwamba Menbok na kumwambia kwamba nakutakia heri ya siku ya kuzaliwa rafiki yangu, Mungu akupe maisha marefu. Mwamba Menbok alipigwa magoti chini akaanza kumuomba Captain msamaha akisema hakika nimekukosea pakubwa sana. Lakini Menbok akampatia mwamba saa, na katika saa hii ndio saa ambayo ilikuwa na ushahidi mzima unaoonyesha maovu yote ambayo yule afande alikuwa anayafanya, na hii ilikuwa ni kazi kubwa sana ambayo kaka yake alikuwa ameifanya kumpeleza yule jamaa. Kwa hiyo kaka mtu aliuliwa kwa sababu alikuwa na ushahidi wa matukio ya kiovu ambayo yule mwamba afande alikuwa anayafanya. Captain akachukua memory card iliyokuwa ndani ile saa, akafungua katika kompyuta. Aligundua kwamba kulikuwa kuna ushahidi na orodha ya mambo yote ambayo Chogeng anayafanya ikiwemo zile biashara zake za madawa ya kulevya. Hatua ya kwanza kabisa operation yake akazitoa photocopies document zote, kisha akamtumia baba yake. Kumbuka kwamba baba yake ni mkuu wa masuala ya jeshi. Sasa mzee kuja kuzisoma hizo document akagundua zinaonyesha kwamba Chogeng anafanyaga madawa ya kulevya na matukio mengi sana ya kiuhalifu ikiwemo ujangili. Mzee akashangaa nani aliyetuma, anakuja kugundua ni jina la mtoto wake ambaye ni marehemu. Mkuu wa majeshi kwa sababu kwanza ana bifu na huyu Chogeng, haraka sana akafungua kesi mahakamani. Mwamba akaanza kusomewa vifungu vyake na ushahidi wote ukawa umeletwa hapa mahakamani na mwamba akahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Lakini mwamba wakati anapelekwa gerezani alilia sana na akamwapia mwamba Jang-hyuk kwamba atakuja kumshughulikia bidada Seli, haijalishi ni wapi aliko. Anaapa iko siku moja atalipa kisasi chake kwa kumuua bidada Seli. Captain akamwambia bana, hebu toka zako, nenda kawe shemeji yangu kwa Manyampala kule, acha ujinga wako, toka hapa. Basi wakati mwamba Chogeng anaelekea gerezani bana, lile kalandinga ambalo lilikuwa linatumika kumpeleka jamaa gerezani, sidi ikawa limekunja.
Kona sehemu hivi, kumbe bana lilikuwa limetekwa. Mwamba akaokolewa. Kwa hiyo jamani, kama alikuwa ametoroka gerezani licha ya kwamba hakuingia gerezani siku hiyo, ila kwa sababu amehukumiwa huyu bado ni mfungwa tu. Sasa mwamba captain bana akiwa na amani kabisa, akijua kwamba sasa Chogeng ameshastahili kile ambacho anastahili kukipata, akawa anarudi ofisini kwake. Anashtuka kuona kuna barua hapa mezani. Ile kuja kuifungua barua hii, anagundua ni gazeti lililotokea Korea ya Kusini linaloonyesha kwamba bidada amepatikanika baada ya kupotea kwa muda mrefu. Ghafla tu simu yake ikawa inaita. Mwamba alihisi labda huenda bidada ndio hivyo amemtafuta. Eh bwana we, sauti inasikika ya mwamba Chogeng akasema, si nilikuahidi kwamba nikitoka siku moja nitaenda Korea ya Kusini, na kama ambavyo nilikuahidi kwamba bidada Seli ndiye atakayelipa uovu wote ambao umeweza kunifanyia mpaka mimi nimeingia gerezani. Sasa bana, ninakwenda kumshughulikia hata kabla sijaingia gerezani, nimetoroka. We bwana we, mambo mbona yamekuwa mazito sana. Sasa bidada Seli anaendelea kutembea tembea huku nchini kwake, akashtuka kana kwamba kuna mtu alikuwa anamfuatilia. Balaa ni kuwa mwamba captain haruhusiwi kuingia Korea Kusini kwa sababu yeye ni msoja wa Korea Kaskazini. Itakuwaje? Mbona ni kama balaa litakuwepo kubwa sana katika episode ya 8 ya recap yetu. Usipange kukosa. Sharti ni moja tu, gusa alama ya kulike mpaka utakapofikisha like 200, basi episode ya 8 itakuwa imeweza kutoka. Hivi unajua kuwa PVP Media Max katika kitengo chake cha IT wanatoa huduma ya kuuza chaneli za YouTube ambazo zimekuzwa na PVP Media Max, lakini pia wanatoa huduma ya kukuza chaneli kutokea subscriber 0 mpaka subscriber 1000 ndani ya siku moja tu. Alafu ile changamoto inayowatesa wengi kufikisha masaa 4000, basi changamoto hiyo inatatuliwa ndani ya siku mbili tu kama tu ukishirikiana na PVP Media Max. Mamia ya watu wameshashtukia mchongo na watu wanatengeneza mkwanja mzito. Kama hujui utafungua chaneli ya YouTube na uelewi nini cha kwenda kufanya, tunafundisha namna ya kutumia AI, yaani video ambazo unatengeneza wewe mwenyewe pasipo hata kuweka sauti yako wala picha. Hizi video zinajitengeneza zenyewe kwa kutumia maandishi tu.
Nilidhani radi inagonga juu ya paa mpaka niliposikia ikigonga chini ya ardhi. Na pale kwenye maji ya barabarani, kitu kilining'inia kama kamba, lakini kilikuwa ni ngozi ya nyoka, imeandikwa jina langu. Kuanzia siku hiyo, pesa zilianza kutoka sehemu ambayo haiwezi kutoka pesa, kaburini.
Tu. Mbona hii ni zaidi ya ofa? Yaani unajifungulia akaunti ya YouTube, baada ya hapo inakuzwa mpaka kufikia vigezo ndani ya siku moja, kisha baada ya siku mbili inatimiza masaa, siku ya tatu unafundishwa namna ya kutengeneza content. Alafu kilaini tu ukiwa nyumbani unatengeneza mkwanja mzito. We bwana we, upewe nini? PVP Media Max ni zaidi ya burudani na ni zaidi ya ajira. WhatsApp katika namba yetu ya simu ni 0622113984. Huduma zetu ni gharama nafuu kabisa. Kwa shilingi 100,000 tu unatengenezewa chaneli na kukuziwa. Kumbuka, ofa hii itakapoisha gharama itakuwa kubwa zaidi. Wahi sasa, patia huduma yako, tengeneza ajira yako binafsi.